Habari zilizotufikia mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni ile ile ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania, hata ukiwa Rwanda, Burundi, bila kusahau Uganda pamoja na Kenya. Kazi yetu ni ile ile ya kukufikishia habari popote pale ulipo. Hii ni Ink Media, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, na kwenye kipande cha YouTube tunapatikana kupitia Ink Media. Habari iliyotufikia hivi punde, Rais wa Marekani Joe Biden amelifanyia majaribio gari jipya la Hummer linalotumia nishati ya umeme baada ya kutembelea kiwanda cha General Motors huko Detroit Michigan siku ya Jumatano kusherehekea ufunguzi wa kiwanda na kukuza usaidizi wa serikali kwenye utengenezaji wa magari ya umeme. Majaribio haya yaliyofanya Biden ilikuwa ni sehemu ya ziara yake ya kitaifa kutangaza muswada na miundombinu ya shilingi bilioni trilioni 1 za Biden ambao umetiwa saini na kuwa sheria siku ya Jumatatu yote. Hii ni katika kuyapa nguvu makampuni yanayotengeneza magari yanayotumia nishati ya umeme ili kupambana uchafuzi wa mazingira unaotokana na magari mengi ya sasa yanayotumia mafuta. Sheria hii mpya inazitoa dola bilioni 7.5 za ufadhili kwenye kujenga mtandao wa taifa wa kuchaji magari ya umeme, uwekezaji ambao unaotarajiwa kuwasaidia Wamarekani wengi zaidi ya kununua magari ya umeme na kuwatengeneza kuyazalisha mengi zaidi, ambapo kwa mwaka 2020 uuzaji wa magari ya umeme uliochangia asilimia 1.8 tu ya soko la magari mapya la Marekani. Hizo ndizo habari kutoka huko nchini Marekani, Joe Biden akiweza kuyaweka sawa kulingana na kulizindua gari la Hummer, na gari hilo linatumia nishati ya umeme. Hii yote ni kuweka mazingira safi ili mazingira yawe rafiki kwa wakazi wa Marekani. Achana na zile depo au achana na yale mazingira kwamba magari yanatumia umeme, kwa hiyo mazingira ya magari ambayo yanatumia umeme, mazingira yanakuwa sio rafiki. Sasa huu ni mpango mkakati ambao umekuja kwa lengo la kuifanya au kuyafanya mazingira yawe mazuri. Kiasi ni kwamba tu gari yako unaiweka chaji, inakuwa inatumia nishati ya umeme. Kwa hiyo ni jinsi gani wenzetu wameweza kuwekeza kwenye magari yao. Sasa hivi kibongobongo hilo swala bado, na mpaka ifikie bongo hapa magari yetu na yao pia yaweze kutumia nishati ya umeme, mimi naweza nikasema mpaka 2050 huko ndo mfumo huo au utaratibu huo Tanzania ndo utaweza kufika hapo. Kwa hiyo ni jinsi gani Joe Biden ameweza kuwekeza kwenye magari ya Hummer, na kama unavyoona hapo kwenye TV yako kwamba magari ya Hummer sasa hivi hayatumii mafuta huko nchini Marekani, wanatumia nishati ya umeme. Kwa hiyo pongezi kubwa sana ziende kwa rais mpya Joe Biden pale nchini Marekani kwa kuweza kuja na huu mpango mkakati wa magari aina ya Hummer kutumia nishati ya umeme. Kazi yetu ni moja tu, kukufikisha habari popote pale ulipo. Nilikwambia mara ya kwanza unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, na vile vile unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media kwa upande wa YouTube, na vile vile unaweza kunifollow mimi kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikifu. Ni follow pale ili tuweze kubadilishana mawazo kwa namna moja ama nyingine. Chao.